Mungu amekufanya kuwa, amekuandika kwenye vitanga vya nini? Ehe, kwa vya mikono vya nini? Mikono yake. Kila anapoamka asubuhi anakutazama, hujatoka anakutazama. Amina. Hakuna kitu kibaya kitakukuta, hakuna kitu kibaya kitakupata, hakuna jicho baya kitakuzuru.
Amina.
Chapie Yesu makofi, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kukutazama kumbe wanaachia mshale. Bwana Yesu asifiwe. Huo mshale mwovu tunaurudisha back to sender in the name of Jesus. Amina. Chapie Bwana makofi. Mpigie tena makofi Yesu. Unajua tumeingia mwaka mpya, si ndio? 2026. 2026 imekuja kwa namna yake. Haleluya. 2026 sio kama itakuwa 2025. Wangapi wanaamini? Amina. Ehe. Lakini bado tunaishi chini ya jua na tunaona bado tunaishi katika nyumba hizo za zamani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama vile mambo ni yale yale. Hapana. Mwaka mpya na mambo Chapie Yesu makofi.
mapya.
Katika mwaka mpya huu Mungu aliotupatia ni mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya mwaka huu tunahitaji tutafute nguvu, haleluya, ya kuweza kutimiza yale yote ambayo hajatimia 2025. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizo nguvu unaweza ukatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kutafuta fedha, kwa ajili ya kutafuta biashara, kwa ajili ya kuzaa, labda kujenga nyumba. Haleluya. Lakini katikati ya hivyo vitu vyote kuna kitu kinaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuachilia neema juu yako, Mungu anakupa neema na mamlaka ya kuingia kinyume na sheria ya Mungu. Haleluya. Kinyume na sheria ya mwanadamu pia. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ile neema inakupa kustahili pasipo kufanyaje? Kustahilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatembea bila neema, huwezi kupata vibali. Unakuta watu wawili au watatu mnafanya biashara moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anauza nguo, anauza nguo, anauza nguo, anauza nguo. Lakini kuna mtu mmoja ambaye anauza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda wewe. Halo? Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukasema, "Hey, mbona mimi siuzi? Mbona ni mtu wa kawaida? Au mbona yule mtu kaokoka kama mimi?" Halo? Kumbe yule mtu ana neema. Mungu kaachilia neema juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya kustahili pasipo kustahilishwa. Haleluya. Na ukiona hiyo neema, Mungu akupe hiyo neema, ni lazima uende viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 2:8 mpaka 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu. Haleluya. Kumbe sisi leo uko hapa umekaa umeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu walikuja wakakuhubiria sana. Halo? Wakakuhubiria sana, twende kanisani, twende kanisani. Lakini kumbe wakati huo uko bado hujafika. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akakuokoa kwa neema. Haleluya. Ndio unajikuta huko hapa. Haleluya. Ndio neno la Mungu nasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Leo uko hapa kwenye kiti, usijione una thamani sana kuliko mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na usijione wewe ni mzuri sana kuliko mwingine. Umeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muda mrefu labda kwa nasikia neno la Bwana. Mimi kwa mfano nilikuwa huko imani nyingine, sehemu fulani nilikuwa naishi. Nilikuwa nikisikia walokole naziba masikio natukana matusi kabisa. Mimi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kuwaza ipo siku nashika kipaza sauti na kuanza kuwahubiria watu. Hiyo wazo ilikuwa sina. Lakini wakati wa Mungu ulipofika kuniokoa, haleluya, nikaokolewa. Kumbe nimeokolewa kwa neema. Amina. Nikajikuta tu nishaingia kanisani, nikajikuta naweza kumpenda huyu Yesu. Amina. Ni wangapi ambao uko nasikia huko watu wanaokoka wanalia wanacheka? Wangapi?
Washakutukana wangapi? Washakutukana watu huko waliookoka. Leo huko hapo unasikiza neno la Bwana. Chapie Bwana makofi. Yesu ni mzuri sana. Haleluya. Amina. Kwa hiyo hapo ulipo chochote ulichokipata umepata kwa neema. Wengine umeolewa kwa neema wewe. Umezaa watoto, umezaa kwa neema, ukustahili. Bwana Yesu asifiwe. Huduma hii tumefungua hapa ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa unajua kusoma Biblia kushinda hata mimi. Wakiwa unaweza kuwa unafafanua mambo kushinda hata mimi. Unaweza kuwa kuombea watu kushinda hata mimi. Kuna watu wazuri kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo na Mungu anasema nao sana na wana upako. Haleluya. Lakini ukiona mtu amesimama mbele yako anakufundisha ni kwa neema tu, wala sikustahili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema tu wala sikustahili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaenda kuangalia aina za neema. Moja, neema ya wokovu, na mstari wake wa Efeso 8, Efeso 2:8-9. Mungu alimtuma Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya. Ili tupate kuokolewa bure. Kumbe Mungu alimtuma Yesu Kristo aje kutuokoa sisi. Haleluya. Kupitia kupigwa kwake na kupigwa misumari na kuvishwa taji ya miiba, ili Yesu Kristo aje atuokoe mimi na wewe. Kwa sababu sisi, mimi na wewe tumeokolewa leo, tuko hapa. Hatukutoa fedha yote. Kuna mtu ametoa fedha? Kuna mtu amempa rushwa Mungu kwamba nitengeneze niwe namna hii, nitengeneze mimi nifae kwamba niweze kuhubiria watu, nitengeneze kuwa niwe mtu ambaye nimeokoka. Amina. Yesu Kristo, Mungu alimtuma Yesu Kristo. Haleluya. Akasema nimtume nani? Yesu Kristo. Yesu Kristo akasema nitume mimi. Haleluya. Amina. Yesu Kristo ndo akapewa neema, akaambiwa kwamba nenda kafe kwa ajili ya Debora, kafe kwa ajili ya Kevin, kafe kwa ajili ya maisha yako wewe unanitazama leo. Amina. Kwa ukijua na kugundua kwamba unaishi kwa neema, hakikisha njia zako zinakuwa ni nzuri mbele za Bwana. Hakikisha usimwangalie mwenzio vibaya ukasema yule ambaye anakunywa pombe anajiuza kule nje kwamba astahili. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa wewe ukafa leo hapa na yeye akafa hapa muda huu, lakini mkaenda mbinguni mwenzio akaingia peponi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani naongea hicho kitu? Kwa sababu sisi walokole mara nyingi tunakuwaga tunajihesabia haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ni wa thamani sana, mimi ni mzuri sana. Haleluya. Nikiangalia natako vizuri, nikiangalia nina sura yangu iko vizuri. Hapana, kwa mbinguni hatuingii kwa mavazi, mbinguni hatuingii kwa muonekano. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kwa neema, tumeokolewa kwa neema, na kitakachotuingiza mbinguni ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Yakini unaweza ukawa umefanya biashara kubwa, una duka kubwa, mwenzio ndo anaanza, labda unaendesha gari mwenyewe, unapita mtaani unamwagia wenzio maji. Hilo gari umepewa kwa neema. Hiyo nyumba umepewa kwa neema. Haleluya. Watoto umepewa kwa neema. Utakapojiinua tu utasema, mimi nimeweza kwa akili zangu mwenyewe. Mimi naweza mwenyewe, Mungu hajaweza kufanya. Haleluya. Halo? Mungu anakunyang'anya hicho kitu. Na Mungu anampa mtu mwingine. Haleluya. Cha pili, neema ya msalaba wa dhambi. Neema ya msalaba wa dhambi. Amina. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Kumbe unapoungama dhambi zako, Bwana Yesu asifiwe. Unapojua kabisa kwamba mimi nimekosea mahali fulani, ukaungama zile dhambi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokusamehe, halo, anakusamehe kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Anakusamehe kwa neema ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapoenda mbele za Mungu na unapoungama dhambi zako wewe binafsi, amina, Kama niliua, kama niliiba, kama niliua mtoto, kama nilienda kunyang'anya, kama nilizulumu mali za watu wengine, hakikisha kwamba unaungama kwa kumaanisha, na neema ya Mungu inakusaidia. Amina. Na Mungu anakusamehe kwa neema, neema ya msalaba wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa? Ya tatu, neema ya ulinzi na baraka. Kwa Mungu anakuachilia neema, anaachilia neema ya ulinzi na neema ya ulinzi na baraka. Andika hiyo ya tatu, neema ya ulinzi na baraka. Tutasoma Zaburi 23 mstari wa 6. Tutasoma, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo unapookolewa kwa neema, Mungu anaachilia neema ya ulinzi na baraka. Amina. Anaachia neema ya ulinzi na kwenye maisha yako, kwa sababu tukigundua kwamba maisha yangu ninaishi leo ni kwa neema, jinsi nilivyo ni kwa neema. Amina. Sikustahili hata kupata mavazi niliyovaa hapa leo, sikustahili kushika hata kiatu nilichokivaa hapa, sikustahili kukaa kwenye hiki kiti na kusikiliza neno. Ni kwa neema ya Kristo. Kwa katikati ya neema Mungu anaachia baraka na ulinzi. Na ulinzi tu sio kwako, hadi familia yako, watu ambao hawakufahamu, watu ambao hawakujui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachia ulinzi kupitia wewe kwa sababu umemkubali, umemkiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaachilia neema na baraka ya ulinzi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nne inasema neema ya nguvu katika udhaifu. Tunasoma Wakorintho wa pili 12 mpaka 9. Amina. Neema yangu ya kutosha, maana nguvu zangu hutimia katika udhaifu. Hapa Biblia inatufundisha kwamba hata kama ukiwa dhaifu namna gani, amina, kwamba inawezekana hujui kabisa kitu chochote, inawezekana hujasoma kabisa. Kuna watu matajiri ambao hawajasoma kabisa, uongo? Hawajui hata kuandika a. Amina. Ni matajiri huko Kariakoo na sehemu zingine, mimi nawajua Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Hawajasoma kabisa. Kumbe katikati ya udhaifu wako, Mungu anapoachilia neema, anakupa uwezo wa kuweza kufanikiwa. Amina. Unaweza ukawa hujasoma lakini Mungu akakufanya kuwa tajiri wa kutisha. Unaweza ukawa hujasoma, Mungu akakufanya kuwa mtumishi mkubwa. Amina. Hapa juzi jana kwa tunafundisha mtumishi wa Mungu, ni jana eh? Jana juzi. Juzi Jumatatu, anasema kwamba Mungu anatumia vitu dhaifu. Si ndio? Wanafunzi, si mlikuwepo? Mungu anatumia vitu. Amina. Ehe. Mungu huwa na taratibu za kutumia watu dhaifu, waliodharauliwa, walioonekana hawana vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaachilia katikati pale neema. Kitu kinaitwa neema. Sema neema. Neema. Inaitwa neema. Anaachilia nguvu ya neema. Achilia neema ya nguvu katikati ya udhaifu. Kumbe kuna neema, hata ukiwa udhaifu, Mungu kuna neema ambayo inaweza kukubeba, kukunyanyua hapo ulipo. Kwamba watu wanakudharau, umedharauliwa yakini na familia. Kile unachokiongea wakusikilizi kwa sababu huna fedha, kwa sababu hujasoma. Amina, wanakuweka pembeni. Leo hii, jioni ya leo, Mungu anakuachilia neema katika jina la Yesu. Katikati ya udhaifu wako Mungu anaachilia neema. Anaachilia nguvu ya neema ambayo utatembea nao kwa ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unaamini sema amina kubwa.
Amina.
Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Amina. Yokini kuna watu wamekukatia tamaa. Yokini umezunguka kwenye makanisa mengi. Yokini kuna watumishi wameshakuombea bado wengine kuwekea hata miguu. Kumbe pale kuna kitu kidogo sana ambacho tumekisahau, ni neema ya Kristo. Amina. Ni neema.
Kufanikiwa kwako au kufanikiwa kwangu, tunabidi tujue nguvu ya neema. Nguvu ya nini? Ya neema, ya kustahili pasipo kustahilishwa. Kwa ile neema ndio inatubeba wengine. Neema ya Kristo inafanyaje? Inatubeba. Unaweza ukajikuta leo huna hela kabisa ya kula. Haleluya. Lakini unaikuta ile neema ghafla inakubeba. Ile neema inamvuta mtu msaidizi wa hatima kutoka mbali, yeye mwenyewe nikampelekea mtu fulani leo 10,000. Amina. Najisikia tu kwenda kumtembelea mtu fulani. Au Mungu anakuambia nenda kwa mtu fulani. Unaenda kwa yule mtu, anakuambia tena utafuta siku nyingi sana. Hem, kamata hela 100,000. Unabaki unashangaa. Ni nini kimemvuta yule mtu? Ni neema ulionayo. Ni neema ya Kristo aliyoachilia ndani yako. Katikati ya udhaifu Mungu anaachilia nguvu ya neema ya kukutofautisha na watu wengine. Amina. Na katikati ya neema kuna imani. Tumesoma kwa andiko la kwanza. Amina. Katikati ya neema kuna nini? Kuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiangalie mazingira yanavyo ya 2025 jinsi yalivyokuwa. Sasa tuko tushaingia katika mwaka mpya. Angalia mazingira, angalia ili zile ahadi za Mungu ambazo ulivuka nazo kuingia 2026. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ahadi ambazo Mungu aliziachia kupitia watumishi wake mahali hapa. Zile matamko ya kinabii, hakikisha unatembea nayo.
Amen.
Lakini kuna mtumishi alikutabiria wewe mwaka 2025, lakini ukuweza kufanikiwa, ukuweza kuingia kweli, lakini uliona. Amina.
Amen.
Kama ni watoto uliwaona kweli, niliwaona hao hapa, lakini shetani akajaribu kuchukua pale, ulikosa neema. Amina.
Amen.
Lakini leo tuko 2026 mwezi wa kwanza, hakikisha unatafuta nguvu ya neema ya kuweza kuvuka nayo, ya kuweza kutembea nayo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya neema kuna imani. Hakikisha kwamba unainua neema yako inakuwa juu na imani iko sambamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili uweze kufanikiwa, ili watu waweze kukuona uko tofauti na imani yako iwe juu pia. Kama mwaka huu hii biashara iliniangusha. Mwaka huu ni kweli, mwaka jana ni kweli hii biashara fulani iliniangusha. Lakini mwaka huu nimeingia 2026, Mungu amenipa neema ya kuingia. Basi hii biashara ambayo iniangusha shilingi 2026, 2025, sorry, 2026 naenda kuifanya vizuri.
Amen.
Na nitaenda kuona matunda kwenye biashara yangu.
Amina.
Amina. Vaa ujasiri na kujiamini. Ziwe njia za kumpendeza Bwana. Amina. Sio unatafuta leo eti unasema Mungu mimi nataka mchumba, nataka mme, nataka kazi, maana unaona kazi ni kweli Mungu atakupa kazi, lakini ukawa sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile neema ambayo umeachiliwa au utaombewa leo hiyo juu yako, usipokuwa mwaminifu, ile neema haiwezi kufanya kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza akakujaribu akakupeleka mahali fulani, nenda kafanye kazi mahali fulani, lakini shetani naye ujue uko kazini kwamba anakupa biashara fulani, lakini atakuletea watu ambao wenye mitego, kwamba ndio umeanza biashara hii hapa, anakuletea bwana, tupige dili fulani. Amina. Kumbe pale Mungu anakupima na shetani naye anafanya nini? Halo?
Hello.
Unajikuta unaingia tamaa, unachukua ile fedha. Kumbe ni mahali ambapo Mungu alikusudia ukae na ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoakini ulifanya 2025, tumeingia 2026, hakikisha unakuwa mwaminifu ili neema iweze kufanya kazi kwako. Sio unakaa unasema, hey, mimi naona nimeombewa sana, nimetabiriwa sana. Chunguza njia zako. Je, njia zako zinampendeza Bwana? Je, nilikuwa mwaminifu 2025? Namtolea Mungu fungu la 10 vizuri? Amina.
Amina.
Je, nilikuwa najitenga muda wa kuomba? Haleluya.
Amen.
Je, nilikuwa naenda kanisani? Amina.
Amina.
Ukigundua kabisa kwamba njia zangu nilikuwa kila kona ambazo nimezigusa hapa saizi nimesema kwamba uko nazo vibaya, hakikisha unaingia kwenye maombi ya rehema, mwambie Mungu, mwaka huu Sitaki unipite, nahitaji neema yako inibebe. Amina.
Amen.
Kuolewa pia ni kwa neema tu. Amina.
Amina.
Kuna watu ukionyesha mtu ameolewa, aya utasema he, huko mabinti huko ni wazuri mtaani wanahangaika. Haleluya.
Amen.
Amesoma, ana maisha yake mazuri na ni mzuri pia na ana pesa, lakini ndoa hana na anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wewe uko hapa au mimi nimekaa hapa, nimeolewa, ni kwa neema tu. Ni neema tu. Ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu wananiulizaga, wewe ulifanyaga nini?
Amen.
Ilikuwaje? Nawaambiaga ni neema. Amina. Unaingia kwenye ndoa unazaa chap chap. Haleluya. Na bado nikitokeza hivi nikivua kama pete sina hapa, sio kama binti mdogo eh? Ehe. Chapie Bwana Yesu makofi. Ni kwa neema tu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuhakikisha kama ni binti na unataka kweli mwaka huu utoboe, tengeneza njia zako na Mungu. Sikuwa nalisikia hilo neno. Amina. Tengeneza njia na nani? Na Mungu vizuri. Mungu yupo, Mungu anajibu, Mungu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali kuna vitu vingi Mungu anasema na wewe. Anakuletea watu kweli wakusaidia, wako pamoja na wewe. Lakini kilichokuangusha 2025 inawezekana ikawa ni kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Unajiinua. Unajua bila mimi hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema waga Mungu anaiondoa. Alafu nabaki kapa. Kwa sababu Mungu akishaona tu ile kiburi kisha panda, wewe ndio unajua wewe ni mzuri kuliko wengine pale kazini. Amina. Pale nyumbani. Labda umebarikiwa kidogo tu. Tayari kiburi kinafuta kila nini? Hakikisha 2026 unatengeneza na Mungu vizuri, unaondoa kiburi chako. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kiburi cha uzima kife leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kife leo katika jina la Yesu. Inawezekana kiburi ndio kinakuangusha muda wote. Halo? Kinakurudisha nyuma muda wote. Amina. Mungu anapenda watu ambao ni wanyenyekevu, wa kujishusha. Amina, ili awapandishe. Ukiwa na kiburi wewe anakushusha kabisa. Amina, na anakuacha. Na ukiachwa na Mungu wewe ni mauti. Yaani uko kwenye njia ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwenye njia. Kwa hiyo hakikisha neema unatembea nao vizuri mwaka huu. Usikubali kitu chochote kutoka katika kusudi la Mungu. Kama wewe, yani wewe mwenyewe unajua tabia yako. Jamani, kila mtu anajua tabia yake. Kila mmoja anajua tabia. Ukiwa peke yako si unajua ni nani? Si ndio? Unajijua wewe. Ukiwa peke yako labda ni mwizi. Ukiwa peke yako ni kahaba wewe. Ukiwa peke yako unawaza mawazo mabaya kwa ajili ya wengine. Ukiwa peke yako unaangalia watu vibaya kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unatafakari yule hana muda ataondoka, mimi ndo kila kitu pale. Rafiki yangu umechelewa. Kuna watu walikuja wazuri kuliko wewe. Amina. Chapie Bwana makofi. Alikuja wao watu wakubwa na wakapita. We ni nani? Hebu jiulize, mimi ni nani? Jiulize tu, mimi ni nani?
Ni nani?
Ongea nafsi yako, mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Debora.
Bife.
Sema Debora, taja jina lako.
Mi Dani Kristo.
Debora.
Mi Fefa Kristo.
Ondoa kiburi.
Mi Dani. Mi Fefa
Jamani sijasikia. Debora.
Lecho.
Kila mmoja ataje jina lake. Debora.
Dani Kristo Kamusi.
Acha kiburi.
Dani. Dani.
Chapa makofi kwa Yesu.
Dani.
Siku utakapoondoa kiburi, Mungu ataenda kujitukuza kwako, utashangaa. Ukiwa na neema, hata kama watu wengine wamekusahau, Lakini sio wote wanaweza kukusahau. Kuna watu ambao Mungu atawainua kwa ajili yako. Mungu atawasemesha kwa ajili yako, kwa sababu ni mnyenyekevu, kwa sababu umejishusha, kwa sababu uko njia zako ziko vizuri na Mungu. Sio kila mmoja aliyofanikiwa ametumia fedha zake. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naongea naye jana, ni mtumishi wa Mungu na wa mchungaji. Ananiambia ni yaani huduma yetu sisi imebebwa, tumebebwa kweli. Sio, umenielewa? Mahali walipo wameweka huduma, wamepewa kiwanja. Amina. Kuna vyombo sisi ambavyo hivi vya kwetu hivi tumenunua, wao wanakodisha kwa mwezi laki hizi, hawatoi wao hela mfukoni, wanalipiwa. Si umeelewa vizuri? Nikamwambia, akaniambia hata sijui kwa nini. Nikamwambia hakuna cha kwa nini. Hiyo ni kwa neema. Amina. Ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unatumika na ukaona kabisa hali ni mbaya. Amina. Kila kitu kinagoma. Kila kitu kinakataa. Wewe tafuta neema. Mwambie Mungu, ninaomba neema yako inibebe, inivushe hapa, initoe hapa nilipo, kwenye mkwamo hapa niliokaa miaka mingi hapa. Nimekaa hapa inatosha. Naomba neema yako kunivusha. Bwana Yesu asifiwe. Chapie Bwana Yesu makofi. Aina ya tano ya neema na neema ya uzima wa milele. Warumi 6:23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kumbe unapotenda dhambi kuna mshahara Bwana. Amina. Kuna nini? Kuna nini? Unapotenda dhambi kuna nini? Mshahara wa nini? Wa dhambi. Na mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Wangapi wanataka kufa? Wangapi wanataka mauti kwao? Amina. Kama hutaki mauti, haleluya. Kama hutaki nini?
Mauti.
Tengeneza vizuri na Mungu. Tengeneza njia zako na nani?
Na Mungu.
Ukijua tu umetenda kosa, hakikisha unawahi. Ukijua unatenda kosa halafu nafsi yako haikuhukumu, wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote mwenye nguvu ya Mungu, mwenye Roho Mtakatifu, unapoanguka kwenye dhambi, unapoiba, unaposengenya, ndani yako Roho Mtakatifu anaugua. Anakuambia mwanangu, hapo umekosea. Amina. Hapa rudi magotini, omba toba. Amina. Au mama anakuagiza dukani, au anakufanyia kitu fulani, anakuambia anakufokea, wewe unageuka nyuma na wangapi wanafanyaga hivyo katika mdogo fulani umefanya si nini? Ndio. Ukigeuka ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukigeuka tu kidogo, mama si akuoni bwana. Ni nini? Hello? Wangapi wananielewa? Ni nini? Dhambi. Kwa sababu mama yako au wazazi wako ni Mungu wa pili duniani. Amina. Unapofanya na uko sawa. Lakini ukishafanya baadaye kama una roho wa Mungu anakuhubiria kabisa hapo umekosea. Amina. Kikaa mwenyewe tu hivi ile sura inakurudia unafanya unasema mbona ni kera? Kumbe Roho Mtakatifu anakuhubiria hicho kitu ulichokifanya sio kizuri. Kaombe msamaha. Amina. Unaweza kumfuata hata mama, naomba unisamehe nimekufanyia hivi. Amina. Ndio unapata amani. Unaweza kana ukawa umezini kabisa. Yaani umeokoka kile unaenda kuzini wewe. Amina. Umeanguka kwenye dhambi. Ni mwanadamu, unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Unaanguka nini? Lakini baada ya kuanguka kwenye dhambi, nini kinafuatia? Unakausha kimya.
Afu unajidai wewe ni ukija hapa umeshika na Biblia kabisa. Mungu anakuangalia. Anasema huyu. Unalia, Mungu nibariki. Kama tayari umekuwa guest na mtu fulani. Amina. Yaani utakapoanguka kwenye dhambi tu kama una roho wa Mungu, hapo hapo. Yaani haichelewagi, hapo hapo. Nafsi yako inaanza kukuhubiria, hapo umekosea. Hapo umefanya dhambi. Nenda wengine wanaingia kwenye kavu tatu wanaomba. Wanaomba kwa ajili gani? Wanatafuta mahusiano na Mungu. Wanatafuta mahusiano na Baba aliye juu. Wanatafuta mahusiano na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kila mmoja hapa, huu mwili tuliokuwa nao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapolichafua tu, Roho Mtakatifu anatoka, anakaa pembeni. Unabaki mwenyewe. Mpaka utakapoomba rehema ndo anarudi. Anaanza kukuongoza, anaanza kukusaidia. Amina. Kwa hiyo kumbe mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa tuhakikishe tusiingie kwenye mauti. Amina. Ehe. Neema ya Mungu itusaidie. Na leo neema hiyo utaondoka nayo hapa katika jina la Yesu. Mungu ataenda kuvuvia neema yake ndani yako. Pale ambapo huwezi kuongea, yeye atakusaidia, utaongea vizuri. Pale ambapo huwezi kujibu ukiwa kwenye mtihani, yeye atakupa neema kukusaidia, utajibu na utapata 100 katika jina la Yesu. Kama unaelewa, mchapie Yesu makofi. Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi. Amina. Kama unaelewa, mpigie Yesu makofi. Haleluya. Wangapi wameelewa? Wangapi wanatamani neema ya Bwana? Amina. Mungu anapokupa neema na nyingine, Mungu anapokupa neema ya kuokoka na kumfahamu, anakupa neema kwa sababu amekuamini kupitia wewe watu wengine waokolewe. Amina. Kupitia wewe watu wengine wakamjue Yesu. Kupitia wewe watu wakajua kwamba kuna utamu wa huyu Yesu. Amina. Na kuokoka sio ushamba o. Kuokoka ni ujanja. Chapia Yesu makofi. Amina. Sasa kuna vijana wadogo, kuna mabinti wadogo wazuri wameokoka wanampenda Yesu. Yaani ukikutana naye, yaani kuna uamsho sio kawaida. Hakikisha ukiwa mashuleni, ukiwa sehemu kokote pale upo, unamwakilisha Yesu Kristo ndani yako. Watu wakikuona nje wanasema yeye yule ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina. Yule ni nani? Ni mtumishi wa Mungu yule. Hakikisha hiyo neema unatembea nayo kazini, wanajua kwamba mtu fulani ni mtumishi wa Mungu. Wanakufuata. Ukisha kuwa na neema, Mungu anaweza akakupa neema ya ushauri bila wewe kujua. Ukiwa kazini, watu wanakufuata, bwana nishauri hapa. Kumbe ile neema ndio inawavuta. Ukiangalia mbona mimi sijasoma sana, mbona mimi sijaolewa? Lakini Mungu anamleta watu ambao ndoa zao zina shida. Na unawapa ushauri na wanafanikiwa. Amina. Hiyo ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Tusimtukane Yesu. Tusimwaibishe Yesu. Haleluya. Kwa unapokuwa mtaani, kuwa tofauti na watoto wengine, kuwa tofauti na mama wengine, kuwa tofauti na binti mwingine. Vaa pendeza. Haleluya. Watu wakutambue kwamba yule ni mtumishi wa Mungu, yule ni mama mchungaji, yule ni mtu fulani, yule. Kinachotofautisha sisi ni neema. Amina. Kama hujui kuingia tu mahali unaingia tu, mtumishi akatufundisha hapa Jumapili, unaingia tu mtu anatambua, huyo mama mchungaji. Amina. Unaitwa kwa mama mchungaji hata kama hujaolewa. Amina. Mimi kwa naitwa mama mchungaji sasa, nashangaa. Lakini nimeokoka nampenda, sijashika Biblia, lakini kumbe sisi ni barua. Watu wanapokuona wanasoma. Na mtu yote ambaye unaokoka, unakumkiri Yesu Kristo na ukampenda kabisa kweli kutoka moyoni na ukafuata njia zake, kuna muhuri unapigwa kwenye paji la uso. Kwamba kila eneo unapoingia ndio wachawi wanajua wewe ni nani.
Usimchezee. Yule watu waweza kupambana na wewe wakakushindwa, wakakuita mchawi. Kumbe neema ya Mungu imekutofautisha wewe. Kwa ukiokoka hakikisha tafuta nguvu ya Mungu vizuri. Umjue Mungu vizuri. Umpende Mungu vizuri. Amina. Ili aweze kukupiga chapa yake usoni. Chapie Yesu makofi. Simama hapo ulipo. Mchapie Bwana Yesu makofi. Wangapi wanatamani neema ya Mungu ingie ndani yao? Najua kila mmoja ametambua na umejua neema ni nini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajivunia wewe. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Kuna watu wengi huko mtaani, wengi wapo wanajiuza huko vibaya sana. Lakini sisi tuko hapa ni kwa neema. Tutamani na marafiki zetu, amina, wamjue huyu Mungu, wamjue huyu Yesu. Mimi wakati nimeokoka tu nilikuwa natamani yani dunia nzima ijue. Amina, ijue, umjue, amjue, yani ijue kwamba kuna Yesu ambaye anaweza akabadilisha. Amina. Ijue kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kaandika historia mpya juu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namtumikia Mungu. Mimi kwenye daftari langu nilikuwa na watu 500. Mama ana shahidi. Watoto 500 niliokuwa naenda kuhubiria na walea. Watoto sio 500, sio 50, 100. Yaani mtu akija kanisani tu akiwa ni mgeni, kija hapa mbele akaisha sala ya toba, mimi namfuata. Naomba namba yako ya simu. Amina. Siku mbili siku tatu aonekane, mimi nitamfuatilia mpaka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Una shida gani? Una changamoto gani? Labda napitia hiki, labda nimeuziwa pale kanisani. Namtia moyo. Kuokoka ni vita. Amina. Kuokoka ni unaweza kuwa umeokoka, shetani akaibua mamizimu ya kwenu huko, ikamvaa mtumishi wa Mungu. Mimi hapa nikaa na kuangalia vibaka sasa, vipi tena? Amina. Kumbe lengo la madhumuni usikae hapo, utoke. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamtumia mtu yoyote, na ukiokoka ujue umetangaza nini? Tangaza vita. Bwana Yesu asifiwe. Umetangaza vita. Kwa hiyo hakikisha wewe ukiwa na mahusiano yako vizuri na Mungu, Mungu hata kitu kikija anakuambia sasa hii ni vita. Kaa tulia. Amina. Na ukishajua vita na anakuchorea na mlango wa kutokea. Kama mlango huu hapo utapita wewe. Hautaishia hapo. Sema katika jina la Yesu. Nahitaji kusikia sauti za watu. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Kwa ajili ya siku ya leo.
Umenipa neema ya kuwepo mahali hapa.
Umenipa neema kuwepo mahali hapa.
Sikustahili e Bwana, lakini wewe umenistahilisha.
Sikustahili e Bwana, lakini wewe umenistahilisha.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Pokea sifa, pokea utukufu.
Bwana Yesu, Yoakini, ulinipaga neema ya kukutumikia, ya kukutegemea, lakini 2025 sikukutegemea vizuri.
Bwana Yesu, Yoakini, ulinipa neema ya kukutumikia, kukutegemea, Lakini 2025 Sikukutegemea vizuri.
Ninahitaji 2026 nikutegemee wewe, Nione neema yako juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, Omba Rabo shaga daya masia.
Ninahitaji 2026 nikutegemee wewe. Nione neema juu ya maisha juu ya familia yangu.
Omba neema ya Bwana kwa kumaanisha, mwambie Mungu, ninaomba neema yako inisaidie. Yoakini 2025 sikuweza kusimama vizuri. Ni kweli nilikuwa ninaiba mali za watu, ni kweli nilidhulumu watu wengine, ni kweli nilikuwa nimezini na ule binti, ni kweli nilizini na ule kijana, ni kweli nilikosa neema shuleni, nimeshika namba ambayo sikuhitaji, lakini Mungu, kumbe kuna namba nzuri ambayo umeiandaa juu ya maisha yangu, lakini sikuwa mwaminifu mimi na wewe, sikuwa mwaminifu katika kukuabudu, sikuwa mwaminifu katika kukutolea, sikuwa mwaminifu pale ambapo umeniita ili nikutumikie. Mwambie Bwana, nipe neema, ninahitaji neema yako inivushe, ninahitaji neema yako inibebe. Siku ya 2026 mwezi wa kwanza, Baba, ninaomba neema yako tu ndio inaweza kanisaidia mimi kwenye biashara yangu, neema yako tu inaweza kanisaidia kwenye ndoa yangu, neema yako tu inaweza kusaidia watoto wangu, neema yako tu inaweza kusaidia mume wangu, yule mwanaume ambaye anakunywa pombe, yule mama ambaye hataki kukujua,
Naomba neema yako e Bwana, ninaomba neema yako e Bwana. Omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba neema ya wokovu ikapate kushuka ndani yako. Omba neema ya uzima ikapate kushuka ndani yako. Omba neema ya hekima, omba neema ya maarifa, omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema, omba hiyo neema juu ya watoto wako, juu ya familia yako. Omba.
Bwana, ninaomba neema ya hekima juu yangu, ninaomba neema ya maarifa juu yangu, ninaomba neema hiyo itembee kwa watoto wangu, ninaomba neema hiyo itembee juu ya mume wangu, ninaomba hiyo neema itembee juu ya kanisa hili. Bwana, ninaomba neema yako e Bwana, sitaweza kutembea mwenyewe. Bwana Yesu, ninakuomba kwa rehema zako unipe hiyo neema Jehova. Raba shanga daya masaya rozaga daya masikia shanto ropo koria masaya razoga daya masaya shanda rapa koria masia ropo koria masikia Jehova shanta raba bakoria razoga daya masia. Bwana, ninaomba neema ya ulinzi wa milele razodagama hanta raba koria. Ninaomba neema ya uzima wa milele. Bwana Yesu, unaporudi Bwana unikute niko imara. Baba, ninakuomba unisaidie Jehova, kwa neema yako na nguvu zako, unipe neema ya uzima wa milele. Raba shanda rapa koria. Bwana, achilie neema ya uzima wa milele. Oh, mauti iwe mbali nami. Raba shanda gaya mahanta, maana ulisema Bwana, mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu, ninakataa mauti juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu. E Bwana, ninaomba neema yako Baba inisaidie, inibebe mfalme wa falme, inisaidie Simba wa kabila la Yuda. Omba, omba. Ninaomba neema Jehova, ninaomba hiyo neema Jehova ikanibebe Jehova Elishadai. Ninaomba neema ya msalaba ambao pale msalabani ulinifia, pale msalabani ulinifia Jehova. Ninaomba hiyo neema Jehova Shama, pale unaporudi Mungu usiniache, pale ambapo unaponitazama Bwana usiniache. Ninaomba neema yako juu ya watoto wangu, ninaomba neema yako juu ya kanisa hili, ninaomba neema yako juu ya watoto wa kweli ya mahali hapa. Ninaomba hiyo neema Bwana tukatembee nayo. Ninaomba hiyo neema juu ya taifa letu ya Tanzania. Ninaomba hiyo neema watu wasiokujua Baba wakakujue, ile neema ya msalaba. Raba katoragazaya. Mungu ulikufa kwa ajili ya watu wenye dhambi. Ninaomba 2026 watu wasiokujua kujue, wale watu wanaabudu miungu mingine watu wakutambue, wale ambao wanaabudu waganga e Bwana watu wakakujue, wale watu ambao wanafanya ushirikina Bwana wakaokoke. Baba, ninaomba hiyo neema ya msalaba. Raba seketa ya mahanta shanta raba koria masaya ropo koria maseketa ya masia. Bwana, ninaomba hiyo neema juu ya ukoo wangu. Bwana, ninaomba hiyo neema juu ya baba yangu. Baba, ninaiomba hiyo neema mfalme. Ulisema katika Yeremia 33 mstari wa 3 nikuite nawe utaitika, utanionyesha mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Baba, ninakuita leo, ninaomba neema hiyo, ninaiomba neema ya msalaba. Omba, omba, mwambie Bwana, ninaomba hiyo neema ya msalaba. Watu ambao hawakujui, ile neema iliyoniokoa mimi, watu wakaokolewe. Ombea familia yako, mwombee mume wako, Mungu anasikia. Omba,
Omba, omba, omba, omba, omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana nishushie hiyo neema. Bwana nishushie hiyo neema. Usikae kimya. Omba mbele za Bwana. Omba mbele za Bwana. Peleka hiyo hoja. Peleka hiyo hoja. Peleka hiyo hoja. Peleka hiyo hoja. Mwambie Bwana nishushie neema. Nishushie neema. Nishushie neema. Nishushie neema. Hiyo neema ikutane nami. Hiyo neema ikutane nami. Omba.
omba, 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 omba. Mwambie Mungu, ninaomba hiyo neema, hiyo neema ya msalaba, hiyo neema ya msalaba ikanisaidie Jehova. Shadagaya masato rabasia. Mwambie Mungu, ninaomba hiyo neema Jehova. Mungu anasikia, yuko mahali hapa. Mungu anaelewa unataka nini kibadilike. Mwambie Bwana, ninaomba hiyo neema Jehova. Ninaiomba hiyo neema Mfalme. Ninaomba hiyo neema Bwana ya wokovu.
Ninaomba hiyo neema inisaidie. Ninaomba neema inibebe shuleni. Ninaomba hiyo neema ibebe ukoo wangu. Ninaomba hiyo neema ikanivushe. Ninaomba hiyo neema Masia. Ninaomba hiyo neema Bwana. Raba seketa ya Masaya. Ropokoria masikia Jehova. Shanta raba koria Masaya. Rapa koria Masaya. Palm Church imekuwa kwako katika jina la Yesu. Kama umeomba kwa kumaanisha, imekuwa kwako katika jina la Yesu. Mungu atakupa neema mwaka huu. Utavuka salama katika jina la Yesu. Hakuna kitu kitakuwa kigumu kwako wewe katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Kila kitu kitakuwa chepesi wewe. Ukiwa na neema ya Mungu itakuvusha, itakusaidia, itakupa idea ya vitu kufanya, itakupa mafunuo tofauti tofauti ya kwenda wapi na kuingia wapi na kutoka wapi. Hautashinda na njaa, mikono yako itakuwa imebarikiwa wewe kwa sababu umebeba neema. Ile neema yuko juu yako. Chapie Yesu makofi. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu,
Neema ya Mungu,
neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka yangu ya shukurani. Kupitia sadaka hii, Bwana Yesu, ninaomba uachilie neema juu ya maisha yangu, juu ya huduma yangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya familia yangu. Acha neema ikanibebe na kunisaidia katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibu mtolee Bwana. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Baba,
Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, tunakushukuru.
e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, tunakuinua. E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, tunakutukuza. E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea
Tena pokea sifa. Yesu, pokea sifa.
pokea sifa, pokea
Tena pokea sifa. Yesu, pokea sifa.
pokea sifa, pokea
Mfalme, pokea sifa. Tena pokea sifa.
pokea sifa, pokea
Yesu, pokea sifa. Wewe pokea sifa.
pokea sifa, pokea
Mfalme, pokea sifa. Yawe, pokea sifa.
pokea sifa,
Tena pokea sifa. Chapie Bwana makofi. Amina. Sema katika jina la Yesu, mitego yoyote ambayo adui ameniwekea kwenye njia yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, huo mtego ninauamuru ukamate moto. Piga makofi yako. Omba kila mtego wote ambao adui ameuachia juu yako, acha uharibiwe katika jina la Yesu. Acha uharibiwe kwenye anga, kwenye jua, kwenye mwezi, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini. Huo mtego ambao adui ameuachia kwenye elimu yako, kwa jina la Yesu Kristo, yeye kufeli, acha huo mtego ukamate moto. Omba, omba, kila mtego muovu uharibiwe kwa jina la Yesu. Kila mtego wote wa kipepo ukamate moto. Huo mtego wa mauti uharibiwe. Huo mtego wa kichawi uharibiwe.
Huo mtego wa mwanaume uharibiwe, huo mtego wa mwanamke uharibiwe. Kila aina ya mtego ambao adui ameweka juu ya maisha yako, juu ya njia yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo mitego yote ikamate moto, ikamate moto. Piga makofi. Kila mtego ambao umeandaliwa mwaka 2026 huu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, kwa jina la Yesu Kristo, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, huo mtego wa mauti uharibiwe, huo mtego wa ajali uharibiwe, huo mtego wa magonjwa uharibiwe katika jina la Yesu Kristo. Huo mtego tunausambaratisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya mtego ambao adui ameuweka katika njia yako, kama chakula, kama zawadi, acha ukamate moto, acha uharibiwe kwa jina la Yesu. Achilia moto kwenye anga, moto kwenye jua, moto kaskazini, moto magharibi, moto mashariki, moto. Achia moto, sema moto, ninaachia moto, moto wa Bwana, moto ulao, acha ukalambe kila mikosi, kila baraa kwa jina la Yesu. Kamata moto, kamata moto, kila aina ya mitego ambayo adui amenitegea kama fedha, chochote kile kiniangushe katikati ya dhambi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo mtego mwovu, acha ukamate moto, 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 acha ukamate moto. Palm Church, Palm Church. Kisikia Palm Church, sema madhabahu ya Mungu aliye hai. Sema katika jina la Yesu, kila jeneza lililoandaliwa kwa ajili yangu, hilo jeneza leo hii ninalipasua na liamuru likamate moto. Piga makofi yako, amuru hiyo jeneza ambayo limewekwa juu yako, juu ya watoto wako. Unaweza ukawataja majina katika jina la Yesu. Hayo majeneza yaliyoandaliwa juu ya mume wako, unashtukia mtu anakufa ghafla, hilo jeneza likamate moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hilo jeneza likamate moto kwenye anga, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Hilo jeneza likamate moto, kamata moto, kamata moto, lililoandaliwa juu ya David, Rachel, Daniel, Favor, kwa jina la Yesu Kristo. Hilo jeneza nalipasua kwa damu ya Yesu Kristo, likamate moto, liharibiwe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hilo jeneza likamate moto, hilo jeneza likamate moto, hilo jeneza likamate moto, hilo jeneza likamate moto, hilo jeneza likamate moto. Palm Church, sema katika jina la Yesu, kila shimo lililochimbwa kwa ajili yangu ili mimi nitumbukie, hilo shimo ninalifukia kwa damu ya Yesu. Fukia, fukia hilo shimo. Ona picha katika ulimwengu wa roho. Imani ni kuona picha kwamba kuna shimo tayari, lakini uliota ndoto, kuna shimo ambalo adui amelichimba kwa ajili yako, amelichimba kwa ajili ya watoto wako, amelichimba kwa ajili ya ndoa yako. Hilo shimo lifukie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo shimo lifukie, la mauti, la magonjwa, la umasikini, la kuibiwa kwa ghafla, kwa jina la Yesu. Mauti ya ghafla, fukia, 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 fukia kwa moto, fukia kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto na kwa damu ya Yesu. Raba shanda rapa koria rapo koria masaka ya mahanta razegada ya masaya shanta raba koria masia ropo koria masikia. E Bwana, tunafukia hayo mashimo kwa moto katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninafukia, nafukia, nafukia, nafukia hayo mashimo kwa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafukia hayo mashimo ya mauti, ya umasikini yaliyochimbwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Palm Church, sema katika jina la Yesu, agent yoyote aliyeachiliwa akapakwa mafuta kutoka kuzimu akasaini mkataba ili kuja kuangusha huduma hii ya Palm Church, wewe wakala na agent wewe wa kuzimu, kwa jina la Yesu tunakufunga leo na minyororo ya chuma, minyororo ya chuma ya moto. Tunafunga mikono yako, tunafunga miguu yako, tunafunga kiwiliwili chako, tunafunga chochote kile cha kwako kwa jina la Yesu. Tunakutupa kwenye tanuru la moto katika jina la Yesu. Piga makofi, omba huyo agent, huyo wakala ambaye anakuja kuzuia nguvu ya Mungu, ambaye anakuja kuzuia watu wasiongezeke mahali hapa, ambaye ametumwa na kusaini mkataba ili kuja kuharibu kazi ya Mungu, yuko njiani.
Simama kwenye lango langu kuu la baraka, la hatima, la elimu, kwa jina la Yesu. Wewe wakala unasubiri nini? Kufa kwa moto, kufa kwa moto, kufa kwa moto. Piga makofi yako, msambaratishe huyo agent aliyesimama kwenye lango lako la elimu, kwenye lango lako la 2026 la mafanikio, la kibali. Huyo wakala akamate moto, aangushwe kwa moto, afe kwa moto. Huyo mlinzi wa kipepo tunampiga upofu, tunamwangusha chini, akamate moto, aharibiwe leo kwa jina la Yesu. Omba, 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 usichoke, omba, omba, omba. Huyo wakala achilia kukufuatilia, mpige upofu kwa jina la Yesu. Anaweza kawa agent wa kuzimu, anaweza kawa mchawi, anaweza kawa mtu, anaweza kawa mzimu, anaweza kawa mganga. Kwa jina la Yesu Kristo, omba kwa hasira huyo wakala akamate moto ambaye anasimama kwenye lango la elimu yako, hataki ufaulu, anasimama kwenye lango la familia yako, hataki familia imwabudu Mungu. Piga upofu huyo. Palm Church. Palm Church. Palm Church. Palm Church. Sema katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, kila maneno mabaya, maovu niliyotamkiwa na wazazi wangu, niliyotamkiwa na watu wa karibu, niliyojitamkia mimi mwenyewe, hayo maneno yanayoishi katika ulimwengu wa roho yanazuia baraka zangu, yanazuia mafanikio yangu, yanazuia uzao wangu. Hayo maneno niliyojikamatisha mimi mwenyewe, kwa jina la Yesu, leo hii ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Piga makofi, futa maneno mabaya ya mauti, ya magonjwa, ya aibu, ya kile umefanya kosa, kuna neno mama yako amekuita. Kwa jina la Yesu, yale maneno mabaya yote ambayo umetamkia watoto wako, umewaita pale ambapo wamefanya makosa, kumbuka maneno ni roho. Kwa jina la Yesu Kristo, hayo maneno tunayafuta kwenye anga, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi, kaskazini, mashariki, magharibi, kusini, tunayafuta hayo maneno. Sasa na Isaya 7:7 inasema neno halitakuwa wala halitasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila maneno maovu, kila maneno ya kichawi tunayafuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Futa, futa hayo maneno. Mungu anasikia kwa jina la Yesu. Yakini ujitamkia, ukajua umetamka tu, ukasema mimi sitaka niolewe, ukasema mimi sitakaa nizae, ukasema mimi sitakaa nikae kwenye ndoa, ukasema mimi sitakaa nifaulu, ukasema mimi ugonjwa huu sitapona. Kumbe yale maneno shetani ameyashikilia na anafanyia kazi. Yafute, yafute kwa damu ya Yesu, yafute, yafute kwa damu ya Yesu, yafute, yafute kwa damu ya Yesu. Kila maneno mabaya tunayafuta kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Palm Church. Palm Church. Palm Church. Chapie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Najua ukiwa naomba, omba kwa kumaanisha. Haleluya. Ehe. Huwezi kujua utavuka hapo usha familia yako, mume wako, watoto wako. Amina. Ehe. Tunasimama kwa niaba ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sema katika jina la Yesu. Wachawi wote wa mtaa huu ambao wameungana kupinga huduma hii na kupinga mafanikio yangu, hao wachawi walioungana wa kike kwa wa kiume, leo hii tunaachia moto katikati yao, tunaweka michanganyo katikati yao, tunavuruga usemi wao kwa jina la Yesu, na wakamate moto. Piga makofi yako. Omba hao wachawi ambao wanakuja kukoroga usiku wa manane, wanakuja kukulisha vyakula, wanakuja kukutumikisha. Unaota unapaa wewe, unaota uko uchi wewe, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho ya kichawi, huo wachawi wote tunaamuru wakamate moto, waharibiwe Katika jina la Yesu wasambaratike kwenye anga, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi. Kama labda unawapenda wachawi, ndio unaweza ukanyamaza kimya. Mwambie Mungu, hao wachawi wanaokuja kuchezea akili yangu ili nisielewe darasani, ili niwe kichaa, ili niwe mtoto mbaya, ili niwe jeuri, ili niwe kiburi. Leo hii wewe wachawi nyinyi kutoka upande wa baba yangu, upande wa mama yangu, kamata moto na mfe kwa jina la Yesu. Maana neno la Bwana linasema usiache mwanamke mchawi kuishi wala mwanaume mchawi kuishi. Leo tunawaangamiza kwa moto, leo tunawateketeza kwa moto. Mlioshikilia uchumi wangu, ulioshikilia mume wangu, ulioshikilia mafanikio yangu, ulioshikilia taifa hili, kwa jina la Yesu Kristo, leo hii kamata moto. Ulioshikilia uzao wangu, ulioshikilia uzazi wangu, ulioshikilia watoto wangu, leo nawaamuru kamata moto, kamata moto, kamata moto, kwenye anga, kwenye jua, kwenye nyota, kwenye mwezi, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, kamata moto, kamata moto. Hawa walioshikilia fedha, walioshikilia usaidizi wa hatima, walioshikilia uchumi wako, kwa jina la Yesu Kristo, omba, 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 omba. Amuru wakamate moto, amuru waachie baraka zako, amuru waachie vibali vyako, amuru waachie mama yako na baba yako kwa jina la Yesu. Hao wachawi ambao wanaonyesha pombe wazazi wako, amuru leo waachie, amuru leo waachie, amuru leo waachie, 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 waachie. Omba, omba, omba. Chia, chia, chia maisha yako. Wewe mchawi wewe. Kama unamjua kwa jina, taja jina. Kama unawajua, Mungu ameshakuonyesha, taja majina yao. Peleka moto, mwambie umenitesa vya kutosha wewe. Mwaka huu hautanitesa mimi. Kamata moto, hautazuia maisha yangu, hautazuia familia yangu, hautazuia elimu yangu. Nitakuwa mtu mkuu darasani, sitafeli mimi, nitashika nafasi ya kwanza katika jina la Yesu Kristo. Palm Church. Wanafunzi wote watoke mbele. Nakaribia kufungua shule, amina. Kwa Jumapili tutaombea pia wanafunzi wengine wote, kama unajua kuna wanafunzi, amina, marafiki zako, amina, walete mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye ibada ya nini? Ya wanafunzi. Amina. Amina. Maana neno la Bwana linasema watoto wetu watafundishwa na nani? Na Bwana. Haleluya. Tuwakabidhi watoto wetu wafundishwe na nani? Na Bwana. Amina. Na Mungu anasema watoto watakuwa vichwa na wala si nini? Amina. Wangapi wanaamini watakuwa wanafanya vizuri? Wangapi wanaamini watafanya vizuri darasani? Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Anza kujiombea hapo ulipo. Amina. Shika kichwa chako. Sema katika jina la Yesu. E Mungu, fumba macho yako. Sema katika jina la Yesu. Mungu wa madhabahu hii, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo cha kuwepo mahali hapa. Ninaamini kuna kusudi umeliweka juu ya maisha yangu. Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe kokote pale nilipokukosea. Ninaomba rehema kwa ajili ya baba yangu, kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya tumbo lililonibeba. Yuakini mzazi wangu alinikataa. Yuakini wazazi wangu walitamka maneno mabaya juu yangu wakati niko tumboni. Ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yao. Leo hii ninasimama kinyume na maneno mabaya ya kushindwa, ya kufeli darasani. Yuakini nimeitwa mjinga, sina akili, mbwa, shetani. Leo hii ninayafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu, na leo hii najitamkia kwamba mimi ni baraka, nitakuwa kichwa darasani, kuanzia darasa niliyokuwepo mpaka vyuo vikuu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kuwa utaniokoa, kwa kuwa utanibariki, kwa kuwa utanifungua.
Fahamu zangu nitaelewa darasani na nitafanya vizuri katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya usahaulifu darasani kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa haina nafasi juu ya maisha yangu leo hii. Natamka mimi, tamka jina lako. Natamka mimi, kila mmoja tamke jina lake. Natamka mimi, natamka mimi nitakuwa kichwa na wala si mkia. Natamka mimi, natamka jina lako Debora au nani nani, natamka jina lako. Amina. Sema natamka mimi nitakuwa kichwa na wala si mkia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, nyamaza nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya Favor. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Ninasema asante kwa sababu utamfanya kuwa kichwa na si mkia. Ninaomba uelewe darasani kila ambaye atatumia akili zake mtoto huyu kwa jina la Yesu. Ninaamuru akamate moto huyo shetani, iwe ni mchawi, iwe ni agent, iwe ni mtu yoyote au anaishi amekufa, kwa jina la Yesu. Ninarejesha kumbukumbu zao hao watoto mahali hapa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea ulinzi katika jina la Yesu wanapoingia shuleni, watasoma na wataelewa katika jina la Yesu, na watakuwa kichwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaombea uelewa darasani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, watakuwa kichwa wala si mkia. E Bwana, ninatamka uelewa darasani, watakuwa kichwa wala si mkia katika jina la Yesu. Raba shanda rapa koria, na mikono yao itakuwa naandika, itaandika hati nzuri na itakuwa ni baraka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatamka uelewa darasani, ushindi, kibali. E Bwana, ukafungulie milango ya baraka wale ambao wote ambao hawajafanikisha ada, Mungu kawafungulie wazazi wao fedha katika jina la Yesu, waweze kuelewa, waweze kuwatolea ada mashuleni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninatamka ushindi darasani, natamka ushindi darasani. Sema amina kubwa. Ukitabiriwa sana, natamka ushindi, sema amina kubwa. Natamka ushindi darasani, utakuwa kichwa na si mkia. Nishakuombea, nenda. Nenda mwambie, mnaombea Mungu asante kwa kunifungua akili zangu, fahamu zangu. Amina. Natamka uelewa darasani kwa jina la Yesu. Sema amina. Utakuwa kichwa wala si mkia katika jina la Yesu. Natamka uelewa darasani katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utakuwa kichwa wala si mkia katika jina la Yesu. Utakuwa namba moja darasani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka, natamka na mikono yako itaandika na utafaulu wewe katika jina la Yesu. Mchapie Yesu makofi. Na kuanzia sasa mtu yote asikushike kichwani. Amina. Amina. Hello. Hello. Mtu asiyemjua asikufanyaje? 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 Watoto wazuri. Asiku? Hapa kichwani ndo kuna utukufu. Amina. Hapa kichwani ndo kuna kila kitu, kuna hatima. Amina. Kwa hiyo hapo ndo kuna nini? Kuna utukufu. Kuna ukuu. Amina. Delila alipotumwa na maadui kwenda kumchunguza Samson. Amina. Kujua siri yake ni nini? Siri yake ilikuwa wapi? Kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nywele zake. Amina. Akambembeleza, akampetipeti pale, akamweleza siri zake. Delila akafanyaje? Kumbe Samsoni alikuwa na nguvu za kupigana mpaka simba wale, mpaka anaangusha magorofa. Kumbe nguvu zake zilikuwa kwenye nini? Kwa kila mmoja ambao umeumbwa Mungu akakupa nywele kichwani, zile ni utukufu. Amina. Ni akili. Hata ukienda kunyoa, amina, unaombea nywele zako. Naambia Mungu, naachia damu ya Yesu, nienda kunyoa, hawatachukua utukufu wangu. Amina. Kuna watu tu wanaweza wakatokea huko wakaja wakakushika kichwa, ukajua ni kitu cha kawaida. Kumbe mtu anaondoka na utukufu wako. Mara unaanza kichwa, mara anaanza sikumbuki tena. Amina. Mwingine anakuwa madondota kabisa. Kumbe kuna mtu mmoja tu alishika, mtu akikushika, don't touch me. Amina. Don't touch my head. Amina. Usinishike kichwa changu, samahani. Nakupenda. Usinishike. Mungu awabariki.
Chapie Yesu makofi. Kwa sababu Mungu ashafungua kumbukumbu, wote wengine mtaota ndoto usiku wa leo. Kumbe kuna mahali ulikuwa mmefungiwa, mnatoka. Amina. Ukiota ndoto yoyote ile baada ya maombi hapa, uje unione. Amina. Na usisahau, utaka usahau katika jina la Yesu. Kama una picha watoto wako unayo? No. Nani? Wewe. Zote. Leta niombe. Alafu Jumapili ungepata nafasi ungekuja. Wangapi wataleta watoto jamani? Marafiki zenu, vijana kama nyinyi. Ni hawa. Nani sema? Musa na Abdulkarim. Abdulkak Kaldi. Huyu ndo Musa. Huyu Abdulkarim. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto hawa. Ninaomba rehema kokote pale ambapo wazazi wao walikukosea. Leo hii natamka uelewa darasani. Musa, Abdulkarim, katika jina la Yesu Kristo, ninaponyunyuza mafuta kwenye hii picha, ninaomba ufahamu, akili, uelewa darasani, kumbukumbu zao zikarudi na wakafanya vizuri katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Katika jina la Yesu Kristo natamka kukumbukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Milango iliyofungwa ikafunguliwe katika jina la Yesu. Ninatamka kokote pale Mungu ambapo milango ya baraka, ya fedha, milango ya mafanikio, milango ya kazi ambayo imefungwa miaka mingi, e Bwana, yoyote yule ambaye amefunga, tunasimama na Mathayo 18:18, litakalofungwa duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa duniani na mbinguni limefunguliwa. Ninafungua milango ya kazi, nafungua milango ya neema kubwa, nafungua milango ya kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amina. Basi kibali kwa jina la Yesu. Amina. Chape Bwana Yesu makofi. Imekuwa katika jina la Yesu. Amina. Tusome hapa Kumbukumbu la Torati 28:13. Amina. Kila mtihani unapokaribia unasoma. Kama hujaenda shule asubuhi unasoma. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 13. Amina. Bwana kufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu. Amina.